Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Kila panapozidi kukucha naona afadhali, yani ugonjwa unazidi kupungua, sio kama jana.
Usiseme tu namshukuru Mungu, inabidi uzingatie pia unayoambiwa. Dawa unatumia?
Natumia.
Mimi nashukuru Mungu shoga yangu kama unaendelea vizuri, maana yake ni furaha yangu ni kukuona tu, yani ukiwa unaendelea vizuri. Kwa sababu mwenyewe unaelewa mimi bila wewe maisha hayaendi. Mwenzio kuzunguka nini kila mahali wewe.
Najua ndugu yangu.
Okay.
Nishakuona kama ndugu yangu sasa hivi sio rafiki yangu, yani nimekuona kama ndugu yangu kabisa.
Kweli.
Napenda ushauri wako, napenda kampani yako, yani kuna muda najiona kabisa mimi ni kama tu watu wengine.
Hasa nisipokuzingatia wewe rafiki yangu, unafikiri nani mwingine anaweza nikamwangalia zaidi yako? Yaani cha kukusii, dawa, chakula, sana sana chakula, maji, zingatia sana. Okay, tuachane na hayo. Vipi kuhusu matibabu?
Ni hivyo hivyo, japo pesa inasumbua, ila baba yenyewe ndo amefanya kutoka sasa. Kuna hela nazifuatilia. Kwa hiyo kwenye wiki ijayo naweza nikaenda hospitali. Japo unajua ugonjwa wangu ni mkubwa.
Naelewa, lakini yani kikubwa ni kumuomba tu Mungu, hayo mengine yote yanawezekana. Ni kumuomba Mungu na wewe upate afadhali. Alafu kikubwa yani siombei ugonjwa. Na ugonjwa hauna masiku, ila ugonjwa umekukuta pazuri kwamba tuko likizo, shule hamna. Hebu imagine tungekuwa shule sasa hivi ingekuwaje? Si ungepitwa na mengi?
Ningepitwa na mengi sana.
Oh, yani cha kushukuru ni hicho.
Na mengine angeshanikatisha tamaa. Yaani mimi kuna muda ni namuomba tu Mungu.
Usikate tamaa bana, upo na mimi.
Haya mwaya, asante.
Haya, umekula?
Nimekula tu lakini hivyo hivyo.
Alafu habari zako za hivyo hivyo mimi ndo nisizozitaka. Naomba ule. Yaani chakula ndo kila kitu. Wewe unataka mpaka nikusimamie. Oho, mimi sitaki biashara zako hizo. Naomba yani ukikaa na mimi siku nikikushikia chakula, nataka ule yani mpaka nirizike.
Nakula lakini sio sana, lakini nakula. Kujitahidi na kujitahidi kula sana.
Kwa kujitahidi mimi ndo nisio kutaka. Hutaki kutoka nje wewe ukazurure wewe hutaki?
Nataka.
Sasa utakiwa ule, kula, kunywa maji ya kutosha.
Shoga yangu, bora hata nimekuona. Vipi?
Kuhusu nini? Kufuatana mpaka chooni, wewe mwanamke vipi lakini?
Nilikuwa napita sijakufuata. Nilikuwa napita sasa nimekuona nikaona nikwambie shida yangu kidogo, nina shida.
Shida yako kwa hiyo hujaona sehemu nyingine kunisubiria mpaka uje unifuate chooni? Kitu gani ulichokisikia huko?
Sijasikiliza kitu chochote. Nielewe naomba. Ni kwamba tu nimekuja nikuombe unga kidogo tu.
Unga. Unga. Ingia chooni ufuate.
Mbona umekaa nje?
Mambo ya mtandao haya.
Wacha we.
Hey.
Unachati na nani? Nina wivu. Tutakuja kupigana hapa mpaka asubuhi.
Pigana, nishakwambia simu ya mwanaume kitunguu utaanza kutoa machozi hapo.
Niambie. Za ulikotoka?
Sio mbaya. Kwa kweli.
Na mimi nimetoka kutembea tembea huko. Ndo nimerudi sasa hivi lakini hamna shida.
Okay.
Hebu niambie hapa mtaani vipi? Mbona sielewi elewi? Maana juzi kuna kijana nimekutana naye, yani utafikiri anavuta bangi. Hebu kuwa makini. Yaani kama sio bangi yule, anavuta unga.
Sasa wanaovuta bangi duniani ni wengi.
Hapana, lakini watakuja kukuletea matatizo kwa sababu
Hapana, mimi unafikiria watanivutisha bangi na umri huu kweli?
Lakini sikiliza nikwambie, siku hiyo nimekutana naye, kuna vitu yani alikuja akawa ananipangia maneno nilishindwa kumuelewa kabisa. Yaani sikuelewa ni kwa sababu gani. Oh, namtafuta mwenyekiti, namtafuta mwenyekiti, sijui nini, wewe ni mume wako ikapana. Yaani nilishindwa kuelewa. Nikabaki namwangalia tu kwa sababu sielewi. Kuwa makini sana. Alafu na wewe
Yaani sasa
ngoja nikwambie, kama unaona labda hii kazi ni vipi, maana mimi mwenyewe hata nimeshaanza kupata mashaka. Hebu jiuzulu.
Nijiuzulu uwenyekiti?
Jiuzulu kabisa.
Uko serious kweli?
Niko serious kwa sababu hii hali inaweza ikaja ikakuletea tatizo. Na bado mimi mume wangu mimi bado nakupenda hata kama tumezeeka tayari.
Unajua vitu vingine msio mnaongea. Vitu vingine wanawake msio mnaongea tu. Unaniambia leo nijiuzulu wenyekiti. Kesho na kesho kutwa, baba nani vocha, baba nani smart yangu haitouch, baba nani wax. Acha bana hayo mambo. Wenyekiti huu. Wewe unakumbuka nimeuza mahindi gunia ngapi? Kuwanunulia watu pombe za kienyeji nikapata wenyekiti. Leo kirahisi rahisi tu uje uniambie nijiuzulu kwa sababu ya mvuta bangi?
Yaishe basi, yaishe. Tuachane nayo hayo, lakini mimi nakuonea huruma alafu naogopa. Naogopa sana kutokana na wao vijana jinsi walivyo.
Nikafikiria ndio huyo anapita.
Hapo.
Lakini usiogope. Mimi mwenyewe unajua tuna kitu kinaitwa kamati ya ulinzi na usalama. Sasa ukitoka mkuu wa mkoa, mimi ndo nafuata kwenye kamati ya ulinzi na usalama.
Kweli?
Na si umesema ni kijana? Unaona hii kofia? Nimepitia na mafunzo ya mgambo.
Nasikia raha kusikia hiyo.
Kwa hiyo zaidi ya hapo, mimi sana sana yani ndo unanikumbusha kwamba na majukumu ya kufanya.
Si.
Tena inawezekana ndo huyo huyo kijana wako unayemsema. Kuna kesi ya kwenda kutatua. Kuna mtu kaibiwa nguruwe bwana, kaibiwa nguruwe zake banda zima.
Tena?
Nimekumbuka tena niliwaambia waje saa ngapi.
Ndio.
Ndo majira yenyewe imebaki tu kama dakika 15.
Haya sasa kama unaondoka unaelekea huko, sisi tunakula nini? Maana hata sikuelewi.
Yaani unachotaka kusema ni nini?
Mimi sikuelewi, mimi nataka hela ya kula.
Kwenye kesi tunapewa hela. Kule sana sana utapata makofi tu.
Utakie siku njema.
Nyie fanyeni fanyeni tu, kuleni hicho kiporo hapo cha jana usiku.
Hamna shida.
Alhamdulillah, usiku tutaona mambo mengine.
Na pikipiki.
Pikipiki nitaikuta hiyo.
Eti, eh?
Mnyororo mbovu.
Haya.
Shosti yangu, huyu mwenzako kanichosha. Asubuhi kwangu, mchana kwangu, hadi jioni. Au kwa sababu achi matumizi na mume wake.
Yaani shoga, nimekusikiliza hapa muda mrefu, yeye unaongelea mtu wa maana. Yaani unasema mke wa Sambuguma.
Ndiyo huyo huyo.
Yaani kwamba mtaa mzima huu unamjua vizuri sana. Eh? Yaani kama yeye unaniambia habari mpya hapa za maendeleo, unamsemea huyo mtu anayeomba kutwa nzima.
Sasa ndo hata chumvi.
Sasa ndio maisha yake.
Lakini tuachane na hayo. Mimi hajanileta hayo. Mimi yamekuja kama mimi, yani nimekuja na ya kwangu. Ushaelewa? Mimi na shida na hizo elfu hizo mbili, maana nimetoka nimemwazima Fatuma anipeleke kwenye kikao, basi unajua nimechelewa shosti yangu.
Makubwa. Sasa hivi unataka kumsema mwenzie huyu anayeombaomba. Wewe hivi unakopa 2000 ya vikoba. Eh?
Shosti yangu, kwani mimi nimeshakukurusha?
Hapo nyoko ushamkopa mtu mwingine. Mimi unikope tena ukampekee na mtu mwingine jamani kweli?
Sasa
au ndio nyinyi tabia za wajawazito ndio mkogo hivyo jamani?
Kwa unanipa unipe. Mimi nimekuja kukuazima 2000, mimi nitakurudishia yani hai, yani juu ya lichoi. Yani nitakurudishia leo leo.
Leo leo tanrudishia.
Nisha kukurusha sister yangu.
Mashoga nyewe mnaaminika. Nikupata 2000 siku tatu uji kwangu hapa.
Si kitu, acha hivyo basi.
Yaani mpaka na mashaka, maana mwenzako unasema anaomba, wewe unakopa sasa.
Mbona mimi naokopa siku moja moja na nakurudishia kuliko anaomba na ana mume. Mume wake anashindwa kumwa, yani anashindwa kumpa, anaenda kucheza kila siku kwenye draft.
Wewe huna mume?
Nina mume sasa ndo katoka kasahau kuniachia, ndo nakurudishia ni yani usiku wa leo. Hata saa 2 haifiki mimi nakurudishia pesa yako.
Shoga yangu ninaikupa hiyo 2000. Jua likizama na najua unanijua vizuri. Hiyo kuja hapo huko na mume wako mimi sitojali hata ni saa 4 za usiku dada upo?
Wewe niamini.
He, pata kucha.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
He, naona kwa ndio naenda kukutolea mama. Mbona pata kucha?
Niamini basi.
Ndio naenda hivyo, ndio nakupa na taarifa.
Si kitu.
Na wewe nakuletea, usinipelekeshe.
Changamka basi.
Mwenyewe unakopa tu hapo unapelekeshea watu.
Sawa, lakini nitakurudishia pesa yako.
Haya mambo ya kula haya ndo mambo original. Ukisikia Azam original. Mambo ndo haya.
Ah, oya. Kama kawaida sisi wakulima. Unajua ile muda?
Ah, tulia wewe. Mkulima hapa shamba liko wapi hapa?
Ya, kwa serious basi.
Serious mimi niko sio wewe ni wewe. Niko serious hapa. Sema yeye kilichokuleta nini?
Ah, sasa mkuja muda wenyewe muda wa maakuli yani.
Ah, no, si wewe.
Wewe tuanze na pilipili.
Ah, wewe na pilipili subiri.
Wewe sasa mwanangu yani
Mwanao ni nani mwanao hapa? Nisikize vizuri. Sione chakula kimekuja tu hapa. Watu nakula pension hapa ya elimu hapa. Si unaelewa? Wewe umetoka huko kwenu huko makelele makelele hapa hapa asubuhi asubuhi sitaki makelele hapa. Nisikize vizuri. Shauri lako.
Yani ndizi ndo za kule pension.
Wewe wewe uko wapi? Wewe unasema ati mkulima mkulima, wewe umekuja kulima hapa. Sasa nisikize vizuri bwana. Tena tusiwe tukaribiana mudi hapa.
Hizi ndizi zako kwanza kwa sitaki. Sababu yani kwanza mtu unakulaje? Yani nani cha nani watoto kukalia hapo kunyea, wewe unakuja unaweka chakula hapo. Wewe unategemea mimi nakula ndizi kama hizi? Ndizi kwanza hizi za kuchemsha kwanza kwenye hebu.
Hii ili kama chizi. Watu wanakula kuku che kuku. Hebu sogea uso kanitembea mate.
Ushaanza kunizingua.
Zingua na nini? Wewe pita na mambo yako bwana. Mambo ya ndizi hapa yanakuhusu nini?
Nani alikuwa anataka ndizi zako? Ndizi zenyewe hazieleweki hizo zimechemshwa na mimi. Mimi nakula miguu najisifia unakula na nili pension watu wanakula pension wanakula miguu. Miguu ya kuku. Ungekula kuku mzima tu na nini tujue kweli. Nipe ndizi moja nione kama nilikuwa nataka.
Wewe ndizi moja uchukue upeleke wapi? Bwana ulienda bwana.
Zimechemshwa au zimenani?
Wewe za kuhusu nini? Hazijachemshwa zimechomwa.
Umemwaga na nini nyingine zile pale.
Hayo kuhusu. Angalie sura yake.
Nani alikuwa anataka
Toka. Kazi uroho tu. Wewe uone vitu vimetokea wapi ona? Ah, hiyo anakuwa kwa.
Ndizi ndo za kujinza kweli.
Toka na nywele zako zimeangalia kama simizo na lamba sukari.
Wewe nywele zinahusiana ni pension ukula miguu ya kuku ndio kuja kuniokoshea mimi miguu.
Sasa inakuhusu nini? Oh, no, mambo. Ah, mambo mjini
haya. Miguu kwa kisasa wa kienyeji hebu.
Wa kuhusu. Wa kizungu. Mwangalie kichwa kama kingamuzi.
Ah. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wanakaa mjini hapa hivi wanakuwa na mipango mingi. Unasikia?
Roho hilo. Kazi uroho tu. Na utakufa mwaka huu. Sura mbaya kama unakufa kesho. Ah, ndizi ndizi, umekuja mikelele mikelele hapa ndizi ndizi. Wewe ndizi zimetoka wapi hizi? Kazi uroho tu. Shauri lako, mwangalie sura yake, sura nyeusi kama usiku. Sasa subiri za tutakutana huko. Kazi uroho umekuja ndizi wewe mimi siweze. Ngoja ndizi sitaka nilia. Watu subiri, utaambia vizuri. Sema amenikomoa, nilikuwa sasa pia mahesabu hizi. Ah, tukachukua ngapi mbili moja ile. Kwa mbili. Hapa pamepungua hivi. Sawa. Hiyo alikuwa mwenyekiti hiyo. Kazi uroho tu.
Baby girl mbubinuka bendova kidogo. Mizuka ndo ishanipanda kichwani kambogo. Tupa shati tupa pesi mama, nikuonyeshe maujuzinga. Sina gambili nikisha simama, unajua gana volenga. Nageuka gasabu marini, natembelea chini kwa chini. Sinaga mambo mengi ya nini, unanipaga vote vandani girl. Nimeshakolea kolea.
Oya amigo, oya.
Ah, bro sikiliza, bro nikwambie kitu kimoja yani. Yani mimi yani nikwambie ukiona watu na roho mbaya, jua kuna sababu nyuma yake. Na sababu hiyo inaweza sababisha mtu mimi nikatengeneza mtu yani kama matatizo. Yani mtu anakuja anakula mlima mzima hivi alafu anakuja anakunyima sasa ni kitu kinani hivi. Eh? Sio poa kabisa.
Mlima vipi sasa? Mbona mimi sikuelewi?
Ngoja kwanza nikwambie. Yaani ana kwenye sahani ana ndizi kama kichane na nusu hivi. Alafu ana miguu 60, mtu mmoja anakula miguu 60. Kachumbari ndo ndogo. Ni mtu kitu cha kunyima. Anaenda chuoni anakunya kule. Alafu kesho kuta alafu sisi ndo tunayemzika. Sisi ndo tutakayemzika. Anyime nini miguu ya kuku hii. Alafu sikiliza, mzee Mwibuka yupo.
Nani unamzungumzia?
Mzee Mwinuka yule Mwinuka.
Ah, mzee Mwinuka.
Eh.
Si yule mganga yule unamzungumzia?
Huyo huyo yupo. Nataka nikatengeneze mtu koo kule, yani anakuwa kuna dawa yake moja anachanganya changanya hivi, anakaa na simenti naziba koo hapa. Yani mtu anakuwa kile chakula kishuki. Yani hapa. Akinywa maji hata kwa bindo.
Ah, ngoja mwanangu. Wewe nikuulize swali moja tu. Wewe mzee Mwinuka wewe unampaga shilingi ngapi?
Yani pale 20,000 ikiwa sina sana yani. 10,000 mambo yangu yanaenda fresh.
Na hizo ndizi labda ukiangalia gharama yake inaweza kuwa shilingi ngapi?
Yaani sio si mimi sijui, lakini mtu anakuaje na roho mbaya kiasi kile, mtu anakula ndizi zote zile anakunyima mtu. Yaani hata kama ndio nina njaa lakini sio ni sawa, lakini mtu anakunyimaje eti?
Ah, sasa nisikilize mwanangu. Huyo mzee Mwinuka ambaye unamuulizia wewe, huyo mzee ni juzi kati tu hapa amekufa huyo.
Amekufa mzee Mwinuka?
Amekufa mwanangu. Alafu wamemzikia, wamempeleka, wamemsafirisha yule mzee, wamempeleka Mbeya kule.
Habisi sio kawaida yangu kabisa. Mimi ndio maana nashangaa mimi nanyimwa vitu, mimi mambo yangu hayaendi sasa hivi kwa sababu sasa sikia. Kuna mtu ambaye amwachie mikoba, si unajua kuna akiona na kumwachia.
Wewe acha zako. Maswali gani sasa unaniuliza mwanangu? Mimi najua aje sasa?
Mazishi mbona umejua?
Wewe mambo ya mazishi mtu akifa mtaani hapa si watu wote wanajua.
Hata hizo mnajiongeza mnajiuliza nani ameanzishwa na nani ameachiwa na nili. Ukiona mtu anawiri kwenye familia huyo ndo ameachiwa.
Oya mwanangu nikwambie kitu mwanangu. Wewe mimi naona kama unanichanganya tu hapo hivi. Unanirushia tu hapo.
Mzee Mwinuka mimi. Wewe uko serious mzee Mwinuka amekufa?
Wewe sikiliza. Wewe kinachotakiwa hapa lilipo. Nenda katulie kwanza nyumbani, tuliza akili yako.
Nitulie.
Sababu nakuona kama vile hauko sawa.
Nitulie mimi ni nyimwe ndizi nitulie au hata wewe unaweza tulia au kinyimwa nini unatulia nini? Hebu niache bwana.
Wewe. Jamaa atakuwa mchanganyikiwa kweli. Sasa mzee Mwinuka akamloga mtu kwa sababu ya ndizi. Na make sense hiyo. Anyway.
Tupa shati tupa mpesi mama, nikuonyeshe maujuzinga, sina gambili nikisha simama.